Mema anayotutendea kila siku. Utasikia neno la Mungu na shuhuda nyingi zinazotutia nguvu. Chagua Star TV, kituo kilicho bora. Star TV, blessed your day.
Na mtazamaji, asante sana kwa kuendelea kuungana nasi katika kipindi hiki cha Amka Tumsifu Mungu. Na sasa ni wakati mzuri kabisa kwa yule mtazamaji ambaye uliweza kutenga muda wako kuanzia saa 12:30 tangu tulipoanza kipindi hiki, na sasa tunaelekea katika mahojiano maalum kabisa ambapo tutakuwa na mwimbaji mahiri na nguli anayefanya vizuri sana kupitia mitandao ya kijamii na pia katika majukwaa mbalimbali ya hapa na pale, na tutaenda kujua historia na namna jinsi anavyopambana kuhakikisha kazi ya Bwana inazidi kuendelea na kufika mbali zaidi, ambapo utakuwa nami mtangazaji wako Andrea Amosi Masanja, lakini pia bila kusahau mwandaji wa kipindi hiki si mwingine ni Emmanuel Makuliga na mpiga picha mtumishi wa Mungu Elisha Ndaro, na mrusha matangazo haya si mwingine ni Vaneti Salvatore, fundi anaitwa Andrew Omai. Matangazo haya pia utayapata kupitia YouTube tukiwa mubashara ama live kabisa kule nako utatupata, na unaweza ukatuma ujumbe wako kwa kupitia nambari za simu ambazo unazitazama kupitia kioo cha television yako ukiwa hapo nyumbani. Unaweza ukatuma ujumbe wako ama swali lolote ambalo utaweza kuliuliza. Bila kupoteza wakati, nipenda kumkaribisha mgeni wangu huyu, na tunayo furaha ya pekee kabisa kuwa naye siku ya leo, maana ni ugeni mkubwa na mnono kweli kweli. Karibu sana mama.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana asifiwe.
Na ningependa pia kukusalimia mama, shikamoo.
Marhaba, jambo.
Asante sana. Imekuwa ni Jumapili njema kwa kila mmoja kutufuatilia katika kipindi hiki cha Amka Tumsifu Mungu.
Ndiyo, ndiyo kabisa.
Safari yako ilikuwaje mpaka kufika hapa?
Safari yangu ilikuwa nzuri, ni nzuri sana, na Mungu amekuwa mwema na mwaminifu kwangu pia.
Ilikuwa nzuri. Amen, amen.
Amen.
Kwa yule mtazamaji ambaye anatutazama kwa sasa na anahitaji kufahamu pia jina lako unaitwa nani?
Kwa majina yangu naitwa Christina Salamu Ogesa, natokea Shinyanga, natoka katika kanisa la International IEAGT kambi ya Waebrania kwa Pastor David Elias Mabushi.
Ndio. Sawa, David Elias Mabushi.
Ndiyo.
Sawa, wacha tuanze sasa kipindi chetu kwa njia ya maombi, alafu kisha tutaendelea. Karibu sana, utukabidhi.
Tuombe. Mtakatifu Baba wa milele, Mungu mwenye nguvu, asante kwa wema na uaminifu wako. Asante kwa sana wakati kama huu Mungu, maana ulijua sana wakati kama huu nitakuwepo mahali hapa. Hivyo Mungu, ninaalika uwepo wako, uweza na nguvu zako zikapate kutawala na kutamalaki mahali hapa. Ninakurudishia sifa na utukufu Mungu, maana wewe ni Mungu unayestahili sifa, kuinuliwa na kutukuzwa Bwana. Asante kwa wema na uaminifu wako. Ninaomba haya machache nikiamini utaenda kuonekana Mungu toka tunaanza mpaka tutakapomaliza Bwana, katika jina la Bwana Yesu Kristo aliye hai. Amen.
Amen, amen.
Amen.
Na mtazamaji, matangazo haya yanakujia moja kwa moja kile ifikapo Jumapili kuanzia majira ya saa 12 kamili asubuhi hadi kile ifikapo saa 3 kamili asubuhi. Na ndipo sasa tuelekee moja kwa moja kwa kumtazama mama yetu, na yatakuwa ni mahojiano maalum kwa kwenda kutazama kwa undani zaidi na kuchambua kwa kina zaidi lengo na dhumuni la yeye kuwepo hapa. Na huyu ndiye Christina Salamu Ogesa. Karibu sana kutoka kule mkoani Shinyanga. Ni safari ndefu sana. Hongera bwana. Ni jambo la kumtukuza Mungu kweli kweli.
Nashukuru sana. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu.
Sawa kabisa. Kuna wale watazamaji ambao wanakufuatilia kwa sasa kupitia mitandao ya kijamii na ulimwenguni kote, wanahitaji kujua mengi zaidi kuhusiana na Christina Salamu Ogesa, kule alikotoka Shinyanga hadi kufika hapa Star TV, na pia kwa kukupa hongera kwa namna jinsi kazi ya Bwana hii unavyozidi kuiendeleza.
Ndiyo.
Kutakuwepo na maswali machache ambayo tutakuwa tukiangazia kwa mchakato maalum kabisa kwa kila ambacho unakihitaji kwa sasa. Na kabla sijakuuliza maswali hayo, ni neno gani ambalo ungependa kuambia watazamaji ama kuwatia moyo wakati huu?
Watazamaji, neno ambalo ningependa kuwaambia, naomba wamtumaini Mungu, wamtegemee Mungu na wamshirikishe Mungu katika mambo yao yote, kwa sababu kwa kuongezeka maarifa wanadamu wengi wamejisahau, wakamsahau Mungu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini Mungu ndiyo uzima, Mungu ni uhai na Mungu ni uponyaji.
Sawa.
Wamtumaini Mungu na kumtanguliza Mungu katika maisha yao.
Ndio.
Wamwabudu Mungu, maana Mungu ndio kila kitu.
Amen.
Amen.
Hongera sana kwa kujiandaa kuzindua albamu yako mpya. Hebu tueleze albamu hiyo inaitwaje?
Albamu hiyo inaenda kwa jina la Usikate Tamaa.
Usikate Tamaa.
Ndio.
Na Usikate Tamaa, jina zuri kweli kweli ambalo umeamua kulichagua kama kiwakilishi cha albamu yako, na ni kwa nini uliamua kuchagua jina hilo sasa?
Niliamua kuchagua jina hilo kwa sababu kuna watu wengi wanakata tamaa, hasa wakikutana na changamoto. Kuna mtu anaweza kukutana na changamoto akakata tamaa kabisa ya maisha na akaona hawezi tena kuendelea. Kuna wengine wanakunywa sumu, wengine wanajinyonga, lakini wengine wanaamua kuchukua maamuzi mabaya kufanya vitu ambavyo havimpendezi Mungu.
Amen.
Lakini ninawasisitiza tu wasikate tamaa. Mungu yupo.
Amen. Amen.
Na Mungu ukimuita anaitika pia.
Amen.
Mungu hachelewi, hawahi wala kawii.
Awa, wala kawi. Kwa ndio kabisa.
Na wakati wa Mungu ni sahihi. Unaweza ukapita kwenye changamoto, usikate tamaa.
Amen.
Mwite Mungu, atajibu kwa wakati wake.
Amen.
Amen.
Kwa kukutazama tu mama yangu unaonekana ni fundi kweli kweli wa kutengeneza sauti na kutumia sauti yako vizuri. Mimi ningependa, kwa sababu umeandaa albamu yako kwa kuita pia jina la Usikate Tamaa, unaweza ukatupa kionjo chochote cha wimbo
Naweza nikawapa kionjo cha huo huo wimbo Usikate Tamaa.
Usikate Tamaa?
Ndio.
Karibu sana, hebu tukusikilize pia.
Amina. Usikate tamaa, usivunjike moyo, wewe songa mbele, ushindi upo. Usirudi nyuma kwa maneno maneno, wewe songa mbele tu.
Inatosha.
Amen.
Kwa sauti hiyo ambayo nzuri na tamu ya kipekee kabisa, na imani hata wewe pia mtazamaji kuna kitu umekipata, namna jinsi Christina ambavyo mamangu huyu anavyomtumikia Mungu kwa sauti yake nzuri na tamu. Je, sauti yako unaitumia kufanyia nini? Tuelekee sasa katika mchakato wa kutengeneza albamu hii. Ulikuwaje mpaka sasa?
Mchakato haukuwa rahisi sana, lakini nilimshirikisha Mungu kabla sijaanza kutengeneza albamu, kwa sababu hii albamu ni albamu ya pili.
Ndio.
Albamu ya kwanza ilienda kwa jina la Mpiga Debe. Nilifanikisha kuizindua mwaka 2018.
18.
Ndio. Lakini hapo nikawa nimetulia pia. Na wakati wa Bwana ulipofika ndo nimekuja tena na albamu nyingine ambayo inaenda kwa jina Usikate Tamaa.
Usikate Tamaa.
Ndio.
Sawa. Albamu ile ya kwanza ambayo umeitaja ulitoa, si ndivyo?
Ndio.
Na mapokezi yalikuwa mazuri.
Namshukuru Mungu.
Unamshukuru Mungu.
Ndio.
Na sasa umerudi kwa kishindo sasa mamangu.
Na sasa nimerudi tena.
Tutegemee labda katika albamu hiyo umetumia mtindo gani ama umewashirikisha waimbaji gani wengine wapya? Nini kipya kiko mule?
Kipya kimo mle, niliwashirikisha marafiki zangu ambao naimba nao kwenye kwaya ya BBC.
Ndio.
Niliwashirikisha, tupo nao. Lakini wanafanya vizuri na wamefanya vizuri na ni albamu nzuri. Kila atakayeangalia ataipenda.
Sawa. Umesema unatokea kwenye kwaya ya BBC.
Ndio.
Wengi huenda wakajiuliza BBC ni nini maana yake? Unaweza ukatueleza?
Ni bonde la baraka.
Bonde la Baraka.
Yes.
Bonde la Baraka. Amina. Wasikilizaji wengi sana wamekuwa wakiwafuatilia nyie waimbaji kwa namna jinsi ambavyo mnafanya kazi vizuri na kuhakikisha kila mmoja anazidi kubarikiwa kwa ujumbe na matokeo ya albamu ambazo mnakuwa mnazitoa. Sasa ni ujumbe gani ambao ni mkuu kabisa unaotaka kufikisha kwa wasikilizaji wako kupitia albamu hii mpya, ukiachana na ile ya kwanza kabisa ambayo uliweza kuitoa na mapokezi yake ulisema yalikuwa ni mazuri kweli kweli?
Ujumbe inaotaka kuwafikishia waimbaji wenzangu, wawe na hofu ya Mungu.
Ndio.
Kuna wengine sio waimbaji, ni wasanii wa nyimbo za Injili. Ninachowaomba sasa, wawe waimbaji wa nyimbo za Injili na pia wawe na hofu ya Mungu, wamshirikishe Roho Mtakatifu, kwa sababu kuna kuwa na tuhuma nyingi sana kwa waimbaji.
Ndio. Ndio.
Kuna waimbaji wanaimba vitu ambavyo hawavifanyi. Lakini kwa neno la leo kwangu, waimbaji tuwe na hofu ya Mungu, Na tufanye kile tunachokiimba kuwafikishia jamii.
Kufikisha katika jamii nzima.
Ndiyo.
Sawa kabisa. Kwenye ndio.
Tusiimbe vitu ambavyo hatuvifanyi. Tuimbe vitu ambavyo tunavifanya na pia tumshirikishe Mungu. Roho Mtakatifu ndio kila kitu na Mungu ndio kila kitu kwa waimbaji. Na tukiimba kwa Roho Mtakatifu na kumshirikisha Mungu, injili itaenda mbali.
Amen, amen.
Maana mwimbaji ni mhubiri wa kwanza.
Kabisa.
Amen.
Kwa sababu wanasema uimbaji pia ni karama, lakini pia ni hubiri tosha ama neno lenye ujazo.
Ndiyo.
Lakini namna jinsi ulivyoeleza, waimbaji wengi wamekuwa wakitunga nyimbo na kutoa album nyingi, lakini kulingana na jumbe za zile nyimbo unakuta wenyewe hawaendani na maadili ambayo wameweza kuyatoa katika jamii. Ni jambo zuri sana, na imani hata pia mtazamaji leo amejifunza kitu kwa wale waimbaji ambao ni chipukizi. Katika albamu hii mpya tutarajie kuna nyimbo ngapi mule mamangu?
Kuna nyimbo 6.
Kuna nyimbo 6.
Ndiyo.
Sawa, kati ya nyimbo zote hizo 6 kwenye hiyo album kuna wimbo wote ambao unaupenda zaidi na unaweza ukatueleza kwa nini unaupenda?
Kuna nyimbo Usilie.
Usilie.
Ndiyo.
Ndio. Na wimbo huo Usilie ndio nyimbo ambao unaupenda kabisa.
Nyimbo zote nazipenda.
Ila huo ndio babu kubwa.
Lakini jumbe yake ni hatari sana.
Jumbe yake ni hatari. Sawa, kama ujumbe wake ni hatari, mimi na mimi nahitaji niupokee, niusikilize.
Ndiyo.
Maana una sauti nzuri kabisa.
Una sauti nzuri kabisa.
Sawa.
Haina maswali.
Sawa, haina maswali hiyo. Mama anasema haina maswali.
Ndiyo.
Tuambie sasa, wimbo huo umesema ni Usilie, sawa.
Usilie.
Katika uandishi wa huo wimbo Usilie, na umesema huenda wimbo huo unakugusa sana katika maisha yako, si ndivyo mamangu Christina?
Wimbo unanigusa mimi, lakini unagusa na maisha ya wengine pia, kwa sababu watu wanakutana na changamoto, badala ya kumwita Mungu wanalia.
Wanaanza
Lakini Mungu ni mtetezi. Mungu ni mtetezi. Hata wana wa Israeli walimwita Mungu akawasikia. Wimbo Usilie.
Ndio. Je, wimbo huu kwa kukutazama tu huenda una majonzi fulani katika wimbo huu na kumfanya hata pia mtazamaji kudondosha machozi. Mimi ningetamani niusikilize kidogo kwa njia ya kapela.
Hamna shida.
Karibu.
Bwana kasema, hakika nimeona mateso ya watu wangu walioko Misri, nimesikia kilio chao, nami nimeshuka ili niwaokoe mikononi mwa Wamisri.
Kwa sauti hiyo ambayo umeisikia kwangu, nafaa pia kuwa mwimbaji.
Unafaa kabisa.
Naam, asante sana Christina Salam, umekuwa ni kati ya waimbaji ambao unawavutia wengi sana kutoka katika kwaya hiyo ya BBC. Tutegemee ni maoni yapi ambayo unahitaji kutoka kwa watazamaji na hata pia katika albamu hii mpya ambayo unaenda kuizindua?
Ninachopenda kuambia watazamaji, tarehe 27 albamu hii naizindua.
Ndio.
Uzinduzi utaanza saa 8 kamili mchana mpaka saa 12 hapo Shinyanga, kanisa la IEAGT, kambi ya Waebrania.
Hapo Shinyanga. EAGT kambi ya Waebrania.
Ndiyo.
Sawa kabisa. Na baada ya uzinduzi, mipango yako ni ipi?
Baada ya uzinduzi, mipango yangu ni kuendelea kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji.
Kuendelea kumtumikia Mungu. Amen, amen.
Lakini na baada ya uzinduzi, nyimbo zote zitakuwa kwenye mitandao ya kijamii
YouTube kule, Instagram, Facebook.
kote, yani kote zitakuwepo.
Mama wewe ni wa kidigitali kweli kweli. Sawa, lakini kuna matamasha au ziara zozote za kutangaza albamu hii? Baada ya uzinduzi kutakuwepo na matamasha mbalimbali ya kuzunguka huku na kule Tanzania?
Tanzania yapo, lakini na baada ya kuzindua tu albamu hii nitaelekea nchini Kenya, Bomet.
Ndio. Bometi na kule ndio.
Ambayo nitasafiri na kwaya ya BBC, lakini na mimi nitakuwa nikihudumu kule.
Ndio. Utakuwa ukihudumu kule.
Ndio.
Sawa. Je, unatarajia nini sasa kwa katika uzinduzi wa albamu hii?
Watazamaji nawaambia watarajie mambo makubwa, kwa sababu Mungu ataenda kujidhihirisha.
Mambo makubwa ya kishindo.
Wenye magonjwa wataponywa kupitia uzinduzi huu.
Amen.
Na kupitia nyimbo zile wenye shida naona watafunguliwa, wenye vifungo watafunguliwa. Amen.
Na wote wataweza kuongolewa zaidi
Wataweza kuokolewa kupitia zile nyimbo, wataokolewa.
kupitia zile nyimbo ambazo umeweza kuzitengeneza na kila mmoja kuweza kuvutiwa zaidi.
Ndio. Ndio.
Sasa mama, mimi nimependa sauti yako, lakini pia kuna jambo la pekee ambalo nahitaji kutoka kwako. Kumekuwepo na mapambio mengi sana makanisani. Je, pambio gani ambalo unalikubali sana mama yangu na unaweza ukalidumbuiza hapa sasa kwa mtazamaji?
Pambio ambayo nalikubali
Pambio ya
liko hivi: milele na milele haubadiliki, milele na milele Mungu ni yule yule, milele na milele haubadiliki, milele na milele Mungu ni yule yule.
Ndio.
Mungu wa jana, Mungu wa leo, Mungu wa milele ijayo haubadiliki. Milele na milele haubadiliki, milele na milele Mungu ni yule yule. Mungu wa jana, Mungu wa leo, Mungu wa milele ijayo haubadiliki.
Amen, amen, amen. Na mtazamaji, huyo si mwingine sauti ya kumtoa nyoka pangoni na sauti ya kukufanya wewe uweze kupata burudani na kuona ladha nzuri ya wimbo huu na sauti tamu ambayo Mungu ameweza kumpatia mama yangu hapa.
Amen.
Tuelekee sasa kwenye changamoto gani kubwa ambayo umewahi kukutana nazo katika huduma yako ya uimbaji, na uliwezaje na ulitumia njia zipi kuweza kutatua zile changamoto? Maana nyinyi ni waimbaji mnakutana na changamoto kede kede.
Changamoto hazikosi, lakini Mungu yupo.
Ndio. Ndio.
Ukikutana na changamoto ukamshirikisha Mungu, Mungu anatatua.
Amen.
Amen.
Na labda kuna katika changamoto hizo ambazo uliweza kuzitatua, kuna moja ambayo iliweza kukuliza kabisa na kudondosha machozi?
Changamoto ambayo iliniliza nikadondosha machozi nilipomaliza kufanya shooting, kuna baadhi ya clip zilipotea.
Ndio. Pale mlipokuwa mnashuti.
Tulishamaliza na kushuti, lakini kuna clip baadhi zilipotea.
Mshamaliza na kushuti.
Hiyo ndio changamoto iliniliza. Lakini namshukuru Mungu.
Ndio.
Mungu ni mwema.
Amen.
Amen.
Na alitenda miujiza na sasa bado na tunaona kazi ya Bwana inazidi kuendelea.
Alitenda miujiza, alinitetea. Amen, amen.
Sawa. Nini ambacho kina kuchochea zaidi kuendelea kuimba? Maana kuna kukatishwa tamaa, kuvunjika moyo kutoka kwenye familia inayokuzunguka.
Ndio maana nina nyimbo inaenda kwa jina, hata hii albamu inaenda kwa jina Usikate Tamaa, kwa sababu mimi kukata tamaa kwangu hapana.
Usikate tamaa namna kabla, ndio. Ni mwiko.
Kukata tamaa kwanza ni dhambi mbele za Mungu.
Amen. Kuna wale ambao pia wanakutazama ni waimbaji chipukizi na wenyewe pia wanatamani kung'ara kama wewe na wanakata tamaa, na huenda hii albamu ikawatia moyo pia.
Nawaambia wasikate tamaa, wasonge mbele.
Wasonge mbele. Sawa kabisa.
Yupo Yesu anayeweza kuondoa hizo changamoto zote.
Sawa. Mimi najua haukuzaliwa tu kuwa mwimbaji, na imani ulijifunza na kuna watu ambao waliweza kukushika mkono na kukufanya wewe kuwa hapa. Safari kule nyuma ilikuwaje?
Safari kule nyuma, mimi nimeanza kuimba muda mrefu kidogo, lakini nilikuwa naimba kwenye kwaya na baadaye nikaanza bendi.
Ndio.
Bendi ile ilikuwa inaitwa kwa jina la CS, maana nilikuwa na vijana nawafundisha.
Sawa. Ndio.
Nilianza bendi nikiwa mwalimu nawafundisha, na mimi nimefundisha kwaya nyingi kidogo na za AIC huko kwetu kijijini, maana mimi ni mwalimu na hata hizi nyimbo naandika mwenyewe.
Ndio. Ndio. Sawa kabisa.
Ndio.
Na hiyo bendi mpaka sasa bado ipo?
Hiyo bendi mpaka sasa ipo, lakini sehemu ile nilitoka.
Ndio.
Lakini nikienda kule huwaga nawasaidia.
Sawa. Swali jingine, na baada ya hapo tutaingia kwa watazamaji kuwasikiliza na kupata maoni yao ni nini ambacho wanakitaji. Mbali na muziki, maisha yako binafsi yakoje, lakini pia ni jinsi gani ambavyo unaweza kubalance muda, kufanya maisha ya familia, kuhudumia familia, lakini pia na kufanya majukumu mengine ya ziada, na Kuweza kutengeneza albamu, kwenda kushuti, harakati za huku na kule?
Unajua kazi ya Mungu inahitaji moyo.
Ndio.
Na ukisema kwamba usubiri muda, upate muda wa kwamba utafanya majukumu yako na utafanya nani, utafanya kazi ya Mungu, unaweza ukashindwa.
Amen.
Mungu kwanza, mengine baadaye.
Mengine baadaye.
Kazini ninaenda, lakini nimetenga muda wa Mungu, ukifika naenda kumtumikia Mungu.
Unaenda kumtumikia Mungu.
Na hizi nyimbo waga najifunza usiku, kurekodi mara nyingi na rekodi usiku, lakini muda wa kushuti ndo waga natenga siku 3-4 nafanya kushuti.
Ndio. Naam, asante sana Christina.
Ndio.
Na mtazamaji, mamangu hapa Christina Salamu Ogesa anakuambia kwamba Mungu kwanza, mengine baadaye. Mungu kwanza, mengine baadaye. Na sasa ngoja tutazame kwa wale watazamaji ambao wamekuwa wakitufuatilia kwa ukaribu sana, na huyu si mwingine anaitwa John Kintu nikiwa Kigoma, lakini huyu anasema kwamba naitwa Kusekwa Katemi toka Bukandwe wilaya ya Magu. Pongezi kwa dada yangu Christina, huyu amekuita Christina Ndilla kwa kazi yake nzuri. Mimi ni shabiki wake, nasema nipo bega kwa bega na yeye. Huyu anasema yuko bega kwa bega na wewe kwa kile ambacho nakifanya.
Ndio. Nashukuru.
Na huyu si mwingine anasema kwamba wimbo mzuri sana mama, Mungu akubariki na uendelee kumtukuza Mungu.
Amen.
Na mwingine hapa na kidogo sawa, jumbe ni nyingi na watazamaji wanaendelea kuzituma na sisi pia tutaendelea kuzisoma kutokana na namna jinsi jumbe hizi wanavyozitoa. Na ujumbe mwingine huyu anasema kwamba naitwa Michael, niko Dar es Salaam, mtumishi abarikiwe.
Amen.
Amefafanua somo vizuri sana. Na huyu akaendelea na kusema kwamba naitwa Michael, niko Dar es Salaam, nampongeza Christina, ameimba vizuri sana na amwamini sana Mungu anayemtumikia, atafika mbali, na zaidi ya yote mchungaji wake ni sahihi sana.
Amen. Amen. Amen.
Hizo zote ni jumbe. Na mtazamaji, tunapoelekea pia ukingoni katika kipindi hiki kwenda kutamatisha, jumbe ni nyingi sana. Na huyu bado anaendelea anasema kwamba Bwana Yesu asifiwe, naitwa Angel, naomba kuuliza, natamani kushirikiana na dada Christina na natakiwa kuwa na sifa gani? Huyu anauliza, je, akitaka kushirikiana na wewe katika nyimbo zako kuweza kuimba ama kufanya collab, ni mtu gani ambaye ana sifa za kipekee? Ndio.
Mtu ambaye ana sifa za kipekee ni mtu ambaye ameokoka, ni mtu ambaye amejazwa Roho Mtakatifu, na pia awe amezaliwa mara ya pili kwenye maisha yake.
Ndio. Amen. Amen.
Amen.
Na imani tayari mtazamaji umejibiwa swali hilo. Lakini huyu anasema kwamba amina sana dadangu, songa mbele, naitwa Elias toka Ndala. Huyu anaitwa Elias toka Ndala. Na huyu si mwingine anasema kwamba mimi Pendo wa Marangu, nampongeza sana dada Christina, Mungu amuinue zaidi.
Amen, amina.
Mungu aweze kukuinua. Watu wengi sana naona wanafuatilia na imani watamiminika katika uzinduzi huo wa hiyo album.
Amen. Amen. Amen.
Anasema kwamba ataje namba zake na muda si mrefu utaweza kuzitaja na pia mtazamaji ili aweze kuzipata. Naitwa Mkombozi Mwenga kutoka Dar es Salaam. Anasema naona huyu bado hajakaa vizuri. Na jumbe ni nyingi kweli kweli na tutaendelea kuzisoma, lakini bado tunahitaji sasa tufahamu unatumiaje muda wako binafsi kujijenga kiroho na kuweza kupata msukumo wa kuendelea kutoa huduma hii ya uimbaji.
Muda wangu nautumia, kwa mfano hata kama nikiwa kazini, naweza nikawa nina maombi ya kuombea huduma yangu, lakini bado niko kazini.
Ndio.
Na muda ukifika wa kwenda kanisani kumtumikia Mungu, kumwabudu Mungu, pia naenda kufanya hivyo. Kwa sababu nimekwambia Mungu kwanza.
Ndio. Ndio.
Na Mungu ndio kila kitu, Mungu ndio uzima.
Ndio.
Amen.
Amen. Sawa, ni ushauri upi ambao unaweza kuwapa vijana wanaotamani kuanza huduma hii wakiwa ndo waimbaji chipukizi na wana nyimbo zao mpya kabisa kupitia kazi hii na kazi hii ya utume wa nyimbo za Injili?
Ujumbe naowapa waimbaji chipukizi, wasikate tamaa, kwa sababu kwenye uimbaji shetani kwanza hapendi.
Ndio. Ndio.
Hakuna kazi inayopigwa vita kama uimbaji.
Ndio.
Shetani hapendi.
Ndio.
Unaweza ukaanza kuimba lakini ukakatishwa tamaa na ukaacha,
Watu wengi wakakuponda zaidi.
na watu wengi wakakuponda, wewe utaweza, utafika wapi?
Ndio.
Wewe huwezi, hamna kitu, bora ungeimba Bongo Flava.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini kama una wito wa kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji, mtumikie Mungu. Mungu ni mwema na Mungu ndo kila kitu. Pesa, dhahabu ni mali ya Bwana, nchi na vyote vijazavyo ni vyake.
Sawa. Sawa mamangu. Na kwa wale ambao wanahitaji sasa kukupata labda kupitia nambari za simu, wanaweza kukupata vipi tunapoelekea kutamatisha kipindi hiki?
Namba zangu za simu ni 0757 02 67 21.
Ndio. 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 Ndio.
Narudia 0757 02 67 21.
Ndio. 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 Ndio.
Namba nyingine 0695
Mm.
84 16 37.
Ndio. Ndio.
0695 84 16 37.
Naam, asante sana Mama Christina na mtumishi wa Mungu ambaye unafanya vizuri sana katika jumbe ni nyingi sana, watu wengi tungetamani kuzisoma zote, lakini kulingana na muda namna jinsi unavyoyoyoma, na hapo huenda tutakuwa tumefikia mwisho ama tamati katika kipindi chetu hiki. Asante sana Christina Ndila ama Christina Salamu Gesa kwa kuwa nasi hapa.
Nashukuru, nashukuru sana.
Kwa kweli tumebarikiwa na ujio wako, na kuna wengi zaidi wamebarikiwa kupitia jumbe na namna jinsi ambavyo albamu zako ya kwanza na hii ya pili ambayo unaenda kuitoa na kuizindua, wengi nahisi watabarikiwa zaidi kwa kila ambacho unakifanya. Na mtazamaji, kupitia kipindi hiki na mahojiano haya maalum ambapo umepata mengi zaidi kutoka kwa mama huyu na mtumishi wa Mungu Christina Ndela ama Salamu Gesa kwa kile ambacho amekitaja, lakini pia maandalizi ya kuja katika tamasha hilo la tiba ikoje kwa haraka haraka?
Ratiba uzinduzi utaanza saa 8 kamili mchana, na ninazindua ni album ya video, sio audio.
Ndio. Ndio. Sawa. Na mtazamaji, endelea kutufuatilia na kupata matangazo haya, na hapo tumefikia mwisho ama tamati. Lakini mama, tunapoelekea ukingoni kabisa, na bila kusahau jopo zima na crew nzima ambao wamefanya kipindi hiki kuwa ng'ari ng'ari popote kule uliko na kukufikia ulimwenguni kote. Na sasa tunaenda kumaliza kipindi hiki kwa njia ya maombi. Karibu sana mama, uweze kututamatishia kipindi hiki.
Amina. Tunakushukuru Mungu kwa wema na uaminifu wako. Toka tumeanza Mungu tumekuita na umeonekana. Asante Baba kwa wema na uaminifu wako pia. Tunapoenda kufika mwisho wa kipindi hiki, tunaomba baraka zako Mungu. Kawabariki wasikilizaji na watazamaji pia wa kipindi hiki. Bariki Mungu hata yule aliyehusika kukiandaa. Ninakurudishia sifa na utukufu Mungu, maana wewe ni mwema na mwaminifu. Kupitia jina la Yesu Kristo aliye hai ninaomba na kushukuru. Amen.
Amen. Mtazamaji, baki hapo hapo, tutarejea tena katika kipindi kingine, usikose. Ulikuwa nami Andrea Musemasanja.